I'ma do myself. Why you trolling like a B? Ain't you try? I ain't tryna strike a chord at this 5 8. May not like it. Whoa.
Okay, imekaa vyema sana mtazamaji wa TBC, na kama alivyosema Mtakatifu Agustino kwamba unaambiwa chukua na usome tolelege. Imekaa vyema sana katika lugha ya Kilatini akiwa anasema hivyo nyakati zile, akiwa anamaanisha kwamba maarifa yachukuliwe na hakika yaweze kuwasaidia vijana kuweza kutimiza ndoto zao, lakini vile vile yote uliopo katika ulimwengu huu ambao tumejaliwa. Na sisi tunakukaribisha sana katika kipindi hiki cha Talanta. Hakika itakuwa imekaa vyema sana wanafunzi hapa katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Augustine Tagaste wakiwa wamejipanga, wamejimwayamwaya kweli kweli kuhakikisha kwamba wanatupatia kitu kilichokuwa bora kabisa zaidi. Leo hii wanakwenda kujadili kwamba je, ni sahihi kwa mwanafunzi awapo katika kipindi cha mapumziko, yani likizo, kusaidia kazi za nyumbani? Na nimejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba ninachukua maarifa kutoka kwao, na mimi nawe hapo nyumbani utakuwa umejipanga kuweza kuchukua maarifa kutoka kwao, kwa sababu wao wanasema kwamba wamejidhatiti vilivyo vyema kweli kweli. Mandhari ya kuvutia na utulivu ni wa kutosha, si ndio eh? Makofi kidogo sasa tuone. Safi sana, wamejipanga vizuri. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe, baki hapo hapo. Talanta ni dude kubwa sana, na wanafunzi hapo wamesema kwamba wapo vizuri kweli kweli. Maarifa si haya hapa hivi bwana, usichelewe. Mwenyekiti, kijiti ni cha kwako, karibu.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutufikisha sote kwenye mkusanyiko huu ili tuweze kujadili mada inayosema, je, ni sahihi kwa mwanafunzi kufanya au kushiriki kazi za nyumbani wakati wa likizo? Shule ya Mtakatifu Agustino, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mdahalo oye! Basi kwa kusema hayo, nipende kutangaza rasmi nimefungua mdahalo huu, na kwa kwanza na wale wanaokubaliana na mada. Mada yetu inasema, je, ni sahihi kwa mwanafunzi kufanya au kushiriki kazi za nyumbani wakati wa likizo? Tunaposema kazi za nyumbani tunamaanisha shughuli mbalimbali ambazo mwanafunzi anakutana nazo nyumbani: kusaidia kudeki, kusaidia kupika, kumsaidia mzazi kama mna shamba kwenda huko shambani kutumikia huko shambani, kusaidia kutunza mifugo mbalimbali kama ng'ombe, mbuzi na wengine. Je, ni sahihi? Kuna wale ambao wanasema si sahihi na kuna wale wanaosema ni sahihi. Hivyo basi nikumpe kijiti wa kwanza anayekubaliana na mada ambayo nimeshakwisha kuitaja, ambaye ni Gracious Marucho.
Haya, mimi ni mzungumzaji wa kwanza kwa upande wa tunaokubaliana na mada hii. Ningependa kuanza mdahalo huu kwa hoja ifuatayo. Kwa kupitia kazi za nyumbani wakati wa likizo, mwanafunzi tunamsaidia mwanafunzi kukuza msingi mzuri wa baadaye. Ningependa kuwauliza nyie, haya, mnategemea bila kazi za nyumbani tutatengeneza mama bora wa baadaye? Kutakuwa na baba bora baadaye? Huo ni uongo. Kadri ya mwanafunzi anavyofanya kazi nyumbani wakati wa likizo inamsaidia kujenga msingi bora wa maisha yake ya baadaye. Ningependa kutoa mfano wa mimi. Kila ninaporudi nyumbani ninamsaidia mzazi wangu kudeki, kuosha vyombo, kufagia, kusaidia katika ufugaji. Nategemea kwamba nikija kuwa mama baadaye, nategemea kwamba nikija kuwa mama baadaye nategemea kwamba wakati wangu wakati wa baadaye ninajijengea msingi mzuri kuanzia mdogo hata mkubwa. Na kwa kupitia usimamizi wa wazazi katika kazi hizi tunamsaidia mtoto kujenga msingi mzuri wa baadaye. Na kwa hivi ningependa kuhitimisha.
Nimkaribishe kwa wanaokataa Ayubu Bahati.
Upande wangu ninakataa au nakinzana nayo kwa sababu gani? Kwanza, huathiri saikolojia ya mwanafunzi. Kinamna gani? Mwanafunzi anapopewa kazi fulani wakati wa likizo, kwa mfano mwanafunzi anaambiwa utachota maji utuletee nyumbani, katafute kuni utuletee nyumbani au vitu vingine, anakuwa anapata ile jukumu la kwenda kutafuta kuni Na kukutana na vitu vingi sana. Anaweza kukutana na nyoka labda, anaweza kukutana na wauni wakamvamia, anaweza kukutana na vitu mbalimbali, labda akateguka, akateleza, akadondoka. Hiyo namna anayokuja nayo nyumbani kwamba niliteleza, nilikabwa, nilifanya nini, akirudi nao shuleni atakuwa anajiona ni mwanafunzi ambaye anaweza kujisimamia yeye mwenyewe na hivyo kupuzia masomo. Nasema kwamba naweza nisisome nikafanya vitu vyangu nyumbani nikapata hela fulani au nikafanya vitu fulani, kwa sababu ameshafanya nyumbani na amekuja tena shuleni. Shuleni anaelekezwa kwamba ukisoma ndio utafaulu, utapata kazi na utafanikiwa. Ile kafika nyumbani amefanya kazi, anakuja shuleni anasema mbona nikifika nyumbani nikifanya kazi pia nitafanya vizuri na nitamaliza na nitapita maisha yangu. Kwa inamtengenezea saikolojia ya kwamba masomo hayana faida sana kama kufanya kazi kiuhalisia. Asanteni.
Upande wanaokubali, Jesse Joseph Kamili.
Kusaidia kushiriki kazi za nyumbani wakati wa likizo ni alama mojawapo ya nidhamu. Kwanza tujiulize, nidhamu ni nini? Kutokana na toleo la Kamusi Kuu ya Kiswahili iliyoandikwa na BAKITA, nidhamu ni tabia nzuri alionayo mtu mbele ya jamii anamoishi. Visawe vyake ni adabu, staha, heshima au taadhima. Kushiriki katika hizi kazi ndogo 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 za nyumbani, kwa mfano wa kudeki, kufua nguo, kupika chakula, kusafisha uwanja, ni chembe chembe ndogo lakini muhimu za nidhamu. Nikianukuu maneno ya Profesa Wallah bin Wallah wa Kenya aliyowaambia wanafunzi katika kongamano kuu la Kiswahili Uganda mwaka huu, alisema kwamba kesho yako imo ndani ya leo. Leo ukizubaazubaa na kesho pia utazubaazubaa. Hauwezi kutegemea kwamba hutaki kufanya hizi kazi nyumbani alafu utegemee kwamba kesho yako itakuwa nzuri. Nikianukuu maneno pia ya Daktari Myles Munroe katika kitabu mojawapo alichoandika, alisema kwamba athari mojawapo kuu ya uhuru ni kutowajibika. Ukimpa mwanafunzi uhuru mwingi sana nyumbani, hata wajibika. Napenda kumalizia kwamba chanda chema huvikwa pete, na naomba tuyatafakari maneno ambayo nimeyasema na tuyatilie maanani. Asanteni sana.
Nimekuja kupingana na mada inayosema je, ni sahihi kipindi cha likizo kushiriki kazi za nyumbani? Tuongee tu kweli, tukiwa nyumbani jamani, tuna vipaji mbalimbali, kucheza, wengine wanataka kuimba, wengine wanataka kuwa marubani, madaktari. So tukiwa nyumbani tunapewa kazi mbalimbali kama kufagia, kudeki, kuosha vyombo. Unafanya mwanafunzi au mtoto yoyote kuzuia ule ukuzaji wa vipaji vyao mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa nikiwa nyumbani napenda sana kushiriki mambo mbalimbali, hasa hasa kwenye ndoto yangu ambayo nataka kuwa rubani. Mimi hapa nataka kuwa rubani ndio. Sasa nikaa nyumbani kila kufanya kazi tofauti tofauti kama kupika, kudeki, kuosha vyombo. Nitachoka. So itanibidi nipumzike afu wiki ijayo narudi shule. Hivyo basi, ningependa kushauri kwamba wanafunzi tukiwa kipindi cha likizo ni bora tungekuwa tunajihusisha kwenye vipaji vyetu mbalimbali kama kwenda kucheza. Kuna watu mbalimbali ambao wanataka kwenda kucheza, si kweli? Kuna watu ambao wanataka kujifunza kuimba. Kuna watu wanataka kuwa waimbaji wakubwa baadaye kama kina Diamond. Mimi hapa nataka kuja kuwa rubani. Hivyo inanibidi kipindi cha likizo nihudhurie vyuo mbalimbali, shule, nikatafute namna ya kutimiza ndoto yangu. Asante.
Nakubaliana na mada inayosema ni sahihi kusaidia wazazi wakati wa likizo na kazi za nyumbani. Kwa sababu gani? Unaokoa gharama. Wakati wa likizo au kwa kawaida wazazi huwaajiri wadada wa kazi au kaka wa kazi kusaidia na kazi za nyumbani kama kudeki, kuosha vyombo, ambayo hata mtoto anaweza kufanya. Ukiwa nyumbani umekaa tu kwenye kochi, afu mamako aende akamwajiri mtu aoshe vyombo wakati kuna mtoto anayeweza kuosha vyombo. Hiyo hela ambayo inaenda kwa kumwajiri dada wa kazi au kaka wa kazi ingetumika hata kufanya kazi zingine, kwa mfano kusaidia na kununua tunasemaje mahitaji ya nyumbani, au kulipia umeme, au hata kukupa wewe kama zawadi ya kusaidia na kazi. Lakini mama yako anaenda anamtafuta mtu akusaidie kukufulia. Asante.
Cha kwanza kabla sijaendelea, ningeomba kwanza kumuuliza swali mtu aliyepita. Nikuulize swali. Kwa mfano wewe unasema ukiwa nyumbani unaambiwa ufanye kazi Wewe, si ndio? Ukirudi wakati wa likizo. Je, kipindi hiki uko shule, nyumbani nani anafanya? Asubuhi mama yako aenda kazini, baba yako aenda kazini. Nani anafanya kazi hizo za kudeki, kupika, nani anafanya?
Samahani, lakini tukirudia mada inasema kusaidia wazazi na kazi za nyumbani wakati wa likizo. Uko wakati wa likizo unamwajiri mtu akusaidie.
Hayo ni kutokana na maelezo yako uliyotoa. Umesema kwamba kipindi cha likizo ndio waga unasaidia. Ndio maana nikakuuliza swali, je, kipindi hiki, kipindi cha likizo, hata wewe najua kabisa hizo kazi ufanyi. Unafuliwa, unapikiwa, unafanyiwa kila kitu wakati wa likizo, ufanyi hivyo vitu. Kwa hiyo usijitetee. Asante. Kufanya kazi za nyumbani zinasababisha kuto kumaliza kazi za shule ulizopewa. Kwa lugha ya kigeni tunasema home package, si ndio? Ukiwa nyumbani unafanya kazi mbalimbali, unaambiwa kwa sababu kazi zinarundikana, unaambiwa udeki, ufue, baada hapo hizo kazi zinachukua muda. Unajikuta kazi za shule ambazo ni umepewa na walimu unakuja kuzifanya usiku ukiwa umechoka, baada ya kufanya kazi nyingi huku nyuma kipindi cha asubuhi. Kwa hivyo inapelekea ukirudi shule kupewa adhabu na kuambiwa kwamba wewe hauna nidhamu, kwa sababu unashindwa tu kujitetea kwamba nyumbani kwa napewa kazi nyingi, unashindwa kusema. Lakini ukweli kwamba ndio kwamba utashindwa kumaliza kwa wakati kwa kutokana na hizo kazi za nyumbani unazopewa. Hoja yangu ya pili ni kwamba baadhi ya kazi za nyumbani unazopewa hazina maadili au zinapelekea mwanafunzi kupungua kwa maadili na hivyo kupelekea kumpotosha kabisa. Kwa hivyo kazi za nyumbani wakati wa likizo tusifanye.
Niko mbele yenu kukubaliana na hoja ambayo inasema kwamba ni sahihi kwa mwanafunzi kushiriki kwenye kazi za nyumbani wakati wa likizo kwa hoja zifuatazo. Moja, kazi za nyumbani wakati wa likizo kama vile kudeki, kuosha vyombo, kupika pamoja na kulima husaidia kuimarisha afya ya mwili na akili. Wanasayansi wanasema kwamba kuna uwiano mkubwa kati ya akili pamoja na matendo au shughuli za mikono. Hivyo kazi za mikono zinasaidia kuendeleza au kuimarisha afya ya mwili, sababu mwili unakuwa unashughulika katika kufanya kazi hizo pamoja na afya ya akili. Hoja nyingine ni kwamba kazi za mikono au kazi za nyumbani zinasaidia au mjengea ari ya mwanafunzi ya kuthamini na kutunza muda. Muda wote ambapo mwanafunzi anapokuwa nyumbani, anapojua kwamba kuna kazi inanisubiri, inamwekea moja kwa moja kichwani kwake ari ya kuthamini na kutunza muda alionao ili aweze kutimiza kazi alizonazo. Hivyo hujenga ari ya kuthamini na kujali muda. Asante.
Niko mbele yenu kupinga mada inayosema kwamba je, ni sahihi kwa wanafunzi kufanya kazi za nyumbani wanapokuwa likizo, kwa hoja hii ifuatayo. Muda wa likizo ni muda wa kupata burudani na kupumzika, lakini wanafunzi wanapokuwa wanafanya hizi kazi za nyumbani, kwa mfano labda kulima, kulisha mifugo kama nguruwe, kuosha vyombo, inawapunguzia muda wa kupata mapumziko na hata kuburudika, maana wengine inabidi waende matembezini, waende kwa ndugu jamaa na marafiki kupata mapumziko, kufurahia. Hivyo basi, kwa upande wangu nawashauri kwamba mkiwa nyumbani msipendelee kufanya hizi kazi, maana mnakosa muda wa kupumzika na kupata burudani. Asanteni.
Ninatetea mada hii kwa hoja ifuatayo. Cha kwanza, inamuongezea ujuzi mwanafunzi na hata kuleta maendeleo baadaye. Kama tujuavyo, kizazi cha sasa ni kizazi cha sayansi na teknolojia. Kwa maana asilimia kubwa ya watu waliopo katika kizazi hiki wanategemea sana elimu ya darasani kuliko elimu halisi ya kimaisha. Hii inakuja kuleta changamoto baadaye, hasa zaidi tukizingatia swala la uongozi. Viongozi wengi wa sasa hivi wanaweza wakawa wanashindwa kutatua matatizo madogo madogo ambayo hayahitaji hata elimu ya darasani. Kwa sababu gani? Tukizingatia msingi wao, hawakuzoea kufanya kazi za nyumbani. Wakiambiwa kufanya kazi za nyumbani wanasema ah, dada wa kazi yupo, kwa nini analipwa? Lakini hapana, tunapofanya kazi za nyumbani hizi ndogo ndogo tu, kudeki, kufagia ama vitu mbalimbali ambavyo vinahusisha kazi za mikono, zinakuja kutusaidia sisi baadaye kupata ujuzi zaidi wa kutatua changamoto mbalimbali na hata pia kupata maendeleo ya kijamii, kifamilia na hata maendeleo ya kitaifa. Kwa hiyo ninawashauri wazazi, walezi ama wanafunzi wenzangu kujishughulisha na kazi za nyumbani tunapokuwa kipindi cha likizo. Asanteni.
Kwanza ningependa kuuliza maswali madogo ila Yenye ufahamu kwa wenzangu waliotoka kuongea. Swala la kwanza ni kwamba wengi wamesema ukijifunza au inatuwezesha sisi kujifunza kufanya kazi za nyumbani, kwa hiyo maisha yetu ya baadaye yatakuwa sawa, ila wote wanasahau kwamba teknolojia inakuwa. Aghalabu kazi hizo za nyumbani hautofanya wewe, na atakayekuwa akifanya yeye atahesabika anaishi maisha duni. Tukiangalia familia nyingi ni maskini, ila wote hatugundui kwa nini sisi ni maskini. Sababu kwa nini sisi ni maskini ni kwamba tunaua ubunifu tukiwa watoto. Tunasema wafanyakazi wabunifu sio watu wakubwa, sio kaka na dada, sio walimu, wala sio mtu yote. Ni watoto walio katika miaka 10 kwenda 18, kwa sababu akili yao ndipo inaanza kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo huwa na nafasi ya kujifunza au kung'amua jinsi ya kufanya vitu vipya. Sasa ukiangalia huyo mtu mbunifu unaenda kumfanyisha kazi za nyumbani, utakuwa tajiri lini? Utabaki kufanya kazi za nyumbani, utakuwa mfanya kazi kama wengine, utakufa. Baada ya hayo, ningependa kuwasilisha hoja zangu kama ifuatavyo. Hoja yangu ya kwanza inasema kwamba kazi hizo huwa hazina maana tena baada ya muda fulani. Tunajifunza kufagia, mmesema kufua, mmesema kudeki, bila kujua kwamba kazi hizo zinafanywa na maroboti kwa sasa, kwa sababu hamna mtu anaweza kaanza kuinamisha kiuno chake kwanza, unapata matatizo ya kiafya. Hoja yangu ya pili ni kwamba taifa linapoteza nguvu kazi bunifu, kama nilivyowahi kutangulia na kusema kwamba wabunifu ni wale watoto walio katika miaka 10 kwenda 18. Sisi hapa. Kwa hiyo tukifanya kazi, samahani tunza muda dakika sekunde 30. Tukipoteza muda sisi hapa tukasema tukafanye kazi, maana yake wewe ukategemea mama yako akae chini agundue njia mpya ya kufua, ila wewe leo weka na kufua ndio utagundua. Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi bunifu. Asante.
Naenda kupinga kwa hoja zifuatazo. Kwa cha kwanza, huleta msongo wa mawazo. Kwa nini? Mwanafunzi lazima afanye kazi za nyumbani, wakati huo huo ana kazi za shuleni za kumaliza, hivyo anashindwa kuelewa. Akiacha kazi hii mama yake atamlalamikia, akiacha kazi hii mwalimu atamlalamikia, hivyo inamletea msongo wa mawazo mwanafunzi, anashindwa kuelewa kazi ipi ina muhimu zaidi aifanye ili aendeleze. Asanteni.
Mdahalo oye! Basi nikiangalia kronometa yangu naona muda umekaribia kufikia ukingoni kabisa, na natoa nafasi ya upendeleo kwa Abednego Simon, anataka kuweza kuwapa joto kidogo wanaokubaliana na mada. Abednego, nakukaribisha.
Nipo hapa kusikiliza swali litakalotolewa na wanaokubali mada.
Swali langu la kwanza, ulisema kwamba wabunifu ni sisi watu wenye miaka 10 mpaka 18, na unasema kwamba huwezi ukategemea mama akae kugundua jinsi ya kufua, jinsi mpya ya kufua. Nataka kukuuliza swali, je, unawezaje kubuni vitu bila kuangalia maisha yako ya muda huo na kuona maisha yanavyoenda na vitu vinavyoenda na vitu tofauti tofauti? Kama hufanyi kazi, umekaa tu chumbani bize na simu, au umekaa tu sebleni kwenye kochi unaangalia tu TV, unaangalia tu filamu ambazo hazieleweki, utabunije vitu vipya?
Ningependa kujibu swali hilo. Samahani, ila ningependa kuuliza pia kwamba aliyesema nani kwamba ukiwa likizo usipofanya kazi unatakiwa kuchukua simu au kuangalia filamu? Hapana. Kaa chini, fikiria nini cha kufanya baada ya maisha yako kuliko kukaa kuangalia filamu. Wewe umesema kuangalia filamu, kumaanisha kwamba inawezekana kwamba wewe ndio unaangalia filamu kwa sababu hamna mtu anahitaji hicho kitu hapo. Na ningependa kuongezea kusema na nukuu maneno ya mwanasayansi mmoja aliyeishi miaka hiyo, anaitwa Nikola Tesla. Anasema, kaa chumbani kwenye sehemu ya ukimya ndipo ubunifu utakapokuja, na sio ukiwa unafanya kitu.
Mimi nilichokisema ni kwamba unawezaje ukabuni kitu kipya ukaanza kufikiria maisha yako ya baadaye, alafu hujazunguka kuona vitu vya sasa hivi vilivyo. Unabunije kitu cha baadaye alafu wewe hata hujui vitu vilivyo? Umekaa tu chumbani unafikiria tu, utaanzaje kufikiria unachotaka kutengeneza wakati hata hujaona maisha ya sasa hivi? Hata nikikuuliza sasa hivi, Mtu ambaye anatengeneza vitu hivi ambavyo mnaviona elektroniki, mafeni nini, huyo mtu sio kwamba alikuwa amekaa tu chumbani akafikiria akadhani akasema hivi ndio itafanya kazi. Ni kwamba huyo mtu alikuwa anafanya kazi za nyumbani, alikuwa anazunguka zunguka kidogo, ambaye mtu aliyetengeneza vifaa vinavyoitwa washing machine na yeye pia alikuwa anafua. Ndio maana akakaa sasa akafikiria sasa na mimi nitengeneze kitu ambacho itanisaidia kufua. Sio kwamba alikuwa hafanyi kazi ya nyumbani, angewezaje kutengeneza hiyo washing machine kama yeye mwenyewe alikuwa hafui?
Wanasema usijiingize kwenye tatizo, tatizo lisikuzoee. Usianze kufua, kufoka kuzoea. Mama yako akifua ukaona anapata shida kufua, akili itaongezeka, ubongo utachanganya, utapata jinsi ya kufua.
Mwenye masikio na amesikia, mwenye macho na ameona. Wanafunzi oye, tuko mwishoni. Tunataka tujue ni upande upi umeshinda. Je, wanaokubaliana na mada au wanaokataa mada? Lakini kama nilivyosema, mtanengo ni mkali sana. Nikiangalia idadi ya hoja nazo zimeendana, hoja 10 kwa hoja 10. Kwa naomba makatibu mtanikabidhi hizo hoja niweze kutathmini uzito wa zile hoja ili tujue ni upande upi utakaoshinda. Kwa haraka nimejaribu kutathmini upande wa wanaopinga mada, hoja zao nyingi zinakaa kwenye sehemu moja, zinaingiliana. Lakini ukiangalia kwenye hoja za wanaokubaliana na mada, hoja zao zinaweza kusimama peke yake. Hivyo natangaza rasmi kuwa upande ulioshinda mdahalo huu wenye mada wanaosema je, ni sahihi kwa mwanafunzi kufanya kushiriki kazi za nyumbani wakati wa likizo, ni upande wanaokubaliana na mada. Makofi mengi kwao. Nisiwakatishe moyo wanaopinga mada, bali nizidi kuwasihi na nizidi kuomba wazazi wenu wanaotazama kule TBC wajue kwamba wawape kazi nyingi za nyumbani ili muone manufaa ambayo wenzenu wanaokubaliana mada wameweza kuyaona. Kwa ajili ya kukazia na kwa ajili ya kutoa hitimisho, mkaribishe mwalimu mwandamizi ofisi ya taaluma, Mwalimu Tumaini, karibu.
Tujipongeze sote. Nami niweke machache ya kusisitiza juu ya mada hii ambayo tumekuwa nayo na tumeshuhudia vijana wameweza kuijadili kikamilifu. Wako waliokuwa wanakataa kwamba wasiweze kufanya kazi za nyumbani kipindi cha likizo, lakini wako ambao pia walikuwa wanakubaliana mada kwamba basi kipindi cha likizo tuendelee kufanya shughuli ambazo tunapewa na wazazi wetu. Na ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Talanta, ningependa tu kudokeza kwamba shule ya Mtakatifu Agustino inaamini sana katika utendaji kazi, kazi za darasani na hata kazi za nje ya darasa, na ndiyo maana kauli mbiu yake inasema chukua na usome, take and read, kuhakikisha kwamba tunahamasisha jukumu la kuchukua maarifa kutoka kwenye vitabu na kutoka kwenye mazingira ambayo vijana wetu wanatokea. Kwa hiyo kipindi hiki cha likizo ambapo vijana watakuwa huko majumbani, tunasisitiza tu kwamba ni kuelewa kwamba vijana hawa wanahitaji kujengewa utamaduni wa kufanya kazi, kazi za kwenye vitabu na kazi za kwenye mikono, ili kuwaimarisha katika makuzi yao, makuzi ya kifikira na makuzi ya kimwili pia. Na tuelewe kwamba msingi wa maisha halisi ya mwanadamu uko katika kufanya kazi. Katika kufikia ndoto za mtu yote tunaweka imani, lakini ukiwa na imani bila kuiweka katika matendo, maana yake haiwezi kufanikiwa. Maana yake tunachokisoma darasani ni lazima tukiweke kwenye uhalisia wa utendaji.
Bwana, makofi mazito tena. Mtazamaji wa TBC, imekuwa vyema sana na imekapo umewatazama wanafunzi hapa, lakini vile vile mwalimu akiwa amejazia jazia kwa ujazo mwingi sana. Makofi mazito kwake yeye. Kawa nimekaa namna fulani hivi nazisikia hoja zikipangwa zikipanguliwa, Lakini mwisho wa siku mshindi amepatikana, lakini katika kujifunza. Lakini kuna hoja, kuna bwana mmoja alikuja hapa, unaweza kugundua mic zile. Bwana anajua sana yule. Makofi tena kwake. Ni katika namna fulani ya kuhakikisha kwamba wewe unatetea hoja ulionayo ili kusudi tu watu waweze kuelewa kile unachokifanya. Ishi na kile ambacho unakiamini, hakika itakapoa sana. Sasa mtazamaji wa Talanta, tunakwenda katika maswali na majibu. Makofi. Na mtazamaji wa TBC, kama nilivyokuambia, tumesikiza mdahalo kutoka hapa shule ya Mtakatifu Augustine Tagaste. Pressure inapanda, pressure inashuka, kwa sababu ni kipengele kile cha maswali na majibu. Na hapa sasa ni yoyote yule na kusimamisha, tunazungumza vizuri, si ndio? Kuna bwana amekaa smart sana hapa, mpatie mic. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alvin Larian Masesa.
Unasoma kidato cha ngapi?
Ninasoma kidato cha pili D.
Sehemu ya ardhi iliyozungukwa na maji pande zote inaitwaje?
Kisiwa.
Makofi tafadhali kwake. Njoo ndugu yangu, njoo tuzungushe mic. Safi kabisa. Ehe, unachagua yupi? Huyu hapa. Safi, safi. Katie huyu. Safi kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Yep.
Upo vyema kabisa?
Ndio.
Ehe, vizuri.
Ndio.
Hivi unasoma kidato cha ngapi?
Cha sita.
Mchepuo gani bwana?
HGL.
HGL.
Yeah.
Aha. Hivi maji halisi yale. Maji halisi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Rangi yake ni
Hayana rangi. Ni karais, ni karais.
unasema?
Hayana rangi.
Ah, wewe jamaa unanipanga au unanipanga nichague mwenyewe?
Kweli.
Chagua. Tuko fiti wote. Tuko fiti wote.
Mpo vipi? Mpo vizuri?
Wote kabisa.
Mpo vizuri?
Wote kabisa. Swali lolote wanauliza tunajibu.
Lolote?
Unauliza tunajibu.
Lolote nauliza? Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Tutajibu. Kidato cha 4.
Na mwili huu? Nitafutie mwingine haraka haraka hapa. Na ambao wewe unaona unamudu. Makofi tafadhali kwake yeye. Safi kabisa. Sasa chief, mambo vipi? Mambo, unasoma kidato cha ngapi?
Poa. Kidato cha nne.
Sehemu ya ardhi iliyoingia baharini inaitwaje?
Peninsula.
Mmeshanichoma.
Nilijua.
Hamna, wewe ulikuwa hujui hiyo bana.
Nilijua.
Haya basi nabadilisha. Unasema sehemu ya ardhi inayoingia inaitwaje?
Baharini. Peninsula.
Na sehemu ya bahari inayoingia ardhini?
Bay.
Mimi namchagua huyu hapa. Mletee hiyo mic. Msaidie ile. Sehemu ya bahari inayoingia ardhini inaitwaje?
Kwa majina naitwa Shekaina na jibu langu ni Gulf.
Gulf. Kwa Kiswahili? Au mnafundishwa Kiingereza tu? Mmoja anataka kujaribu kwa Kiswahili? Mmoja, safi sana. Huyu hapa.
Ninaomba kujibu maswali yote mawili yaliyotajwa.
Yote mawili.
Ndio. Sehemu ya ardhi inayoingia baharini kwa lugha ya Kiingereza ambayo tunafundishwa inaita cape, kwa Kiswahili inaitwa rasi. Sehemu ya maji iliyoingia ardhini kwa Kiingereza tunachofundishwa kinaitwa gulf, kwa Kiswahili ni guba.
Makofi tafadhali kwa Kiswahili. Umeona sasa? Alafu wananipanga wewe upo tu.
Si nilikwambia tutajibu?
Sasa majibu yanatoka lakini muda mwingine sio sahihi, inakuwaje?
Si unajua sio kila mtu anaweza kana anajua kitu fulani, kila mtu na anapojua. Kwa hiyo yule alikwambia kitu fulani, yule atakwambia kitu fulani, sahihi ni yule.
Lakini sahihi Makofi tafadhali kwa Kiswahili. Wala siasa huyu bwana huyu. Wala siasa sana. Haya. Wewe unasoma kidato cha ngapi? Wewe hapo. Safi sana. Anaonekana vizuri, njoo kwa huko. Njoo sogea kwa hapo kidogo. Hapo kidogo. Haya, fanya hivi. Hai, nyumbani kule kuonea. Hai.
Kule hai, wakuone nyumbani kwanza.
Hai.
Hivi hai.
Hai.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Gabriela Hendrick, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Mtakatifu Agustino.
Tishu pekee katika mwili wa binadamu iliyo katika hali ya kimiminika ni nini?
Damu.
Anasema mbona mnanifanyia hivi jamani?
Damu.
Sisi tulikwambia hatujawahi kudanganya.
Mlikuwa
Unajua wanasema watoto wa sekondari ni wa kweli. Tulikwambia tutajibu. Hatujawahi danganya, tuko sahihi.
Mko sahihi. Mko sahihi. Haya, naenda kuchagua mwingine. Kuna bwana mmoja amekaa kinani nani sana. Safi sana. Huyu hapa. Huyu hapa. Safi sana. Sema pale hi.
Hi.
Mbona sasa kinyonge sana jamani? Hi, yuko unatabasamu kidogo,
Hi.
Umejipanga kujibu maswali yangu? Ili moto uwake, tunahitaji vitu vitatu. Ni vitu gani?
Heat, oxygen and fuel.
Kwamba
Heat, oxygen and fuel.
anaongea Kijerumani au nini? Nini?
Heat, oxygen and fuel.
Ndio anamaanisha nini? Kiswahili je? Kiswahili akipandi kabisa.
Kipande.
Kimegoma Kiswahili chake. Haya, huyu hapa amesema anaweza kumtafsiria. Unahitaji ni huku unaangalia kwenye kamera kule. Unahitaji nini na nini?
Unahitaji oksijeni, unahitaji joto na unahitaji chakula cha moto.
Safi kabisa. Makofi tafadhali kwake. Huyu hapa. Hivi ni kitu gani kina miguu minne lakini hakitembei?
Meza.
Watu jamani leo. Ili hamtaliweza. Nina huyu hapa. Alikuwa hapa kwa safi kabisa. Safi sana. Haya, sogea kwa huku uonekane vizuri. Mambo.
Poa.
Mfanya hai kwanza kule uonekane nyuma.
Hai.
Umeona nyumbani umemuona. Unasema kidato cha ngapi? Kwanza sije nikakuonea.
Cha pili.
Cha pili tutaendana kweli. Cha nne yuko wapi? Nitafutie kidato cha nne. Au ngoja hapo hapo kwanza naye kwa nikupige kwanza swali. Kifaa kinachotumika kupima joto ni nini?
Kipima joto.
Kipima joto.
Thermometer.
Vipi, pressure imeshuka eh?
Sana.
Imeshuka eh?
Ndio.
Ulitaka kukimbia? Haya, basi kidato cha nne wako wapi? Mbona mmejificha jamani? Nionyeshe huyo. Huyo hapo. Simama wewe, safi kabisa. Mwili mdogo, sauti kama mimi. Mambo vipi?
Poa tu poa.
Unyama?
Nyama sana.
Shokali?
Shosho.
Okay. Sasa
Naam.
bwana, kuna mmea ambao ukiguswa unasinyaa. Shindwa. Hivi kitaalamu unaitwaje huyo mmea?
Kitaalamu huo mmea unaitwa Mimosa pudica. Ndio jina lake kitaalamu.
Ikiwa na maana gani? Nani anatusaidia? Kilatini hicho. Kama majibu kama yote unayo, lakini hey, ikiwa na maana gani sasa tueleweshe Kiswahili.
Yaani sasa hiyo thigmonasty hiyo ni pale ambapo mmea unajibu kwa mabadiliko ya hali ya hewa hapo kwa hapo. Yaani kuna mabadiliko mawili, kuna tropism na nasty. Tropism ni pale ambapo mmea unajibu kwa muda mrefu, yaani kwa mfano mwanga. Alafu kuna thigmonasty yenyewe ni pale ambapo mmea unajibu hapo kwa hapo. Mmea unasinyaa hapo hapo, unaangalia, ila mmea ukiwa unakuwa kuelekea upande wa mwanga utatumia muda kadhalika miezi au siku kadhaa.
Bwana siasa sana. Kwa hiyo hata kama anakudanganya unajua ni majibu tu, sawa, ni umepatia. Mkuu, mambo vipi?
Fresh.
Sure.
Sure.
Huyu amenipanga, si ndio? Majibu yake yakuwa sawa. Ile Mimosa pudica ikiwa na maana gani?
Mmea wenye uoga, a shy plant. Yaani maana yake kwa ninavyojua mimi ni a shy plant, ambapo kwa Kiswahili ni mmea wenye uoga.
Makofi tafadhali kwake. Asante. Spelling za Neno questionnaire. Questionnaire. Spelling zake. Huyu hapa anaweza.
Q U E S T A N.
Haya, mwingine. Huyu hapa mwamba amejipanga sana huyu. Huyu. Huyu hapa.
Q U E S T I O N N A I R.
Haya jamani. Haya. Umeona? Umeona ulivyokuwa msala?
Bado.
Bado. Unaitwa nani?
Naitwa Lydia Hel. Lydia.
Unaonekana Lydia umejipanga kweli kweli eh? Kuishi naye hawezi kukushinda wewe. Twende kazi.
Questionnaire.
Makofi tafadhali kwake. Nikushukuru sana Chief, asante.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Talanta na TBC kwa ujumla, hakika imekaa vizuri kweli kweli. Wanafunzi wa hapa umekuwa ni wa kushangaza na kutamausha kweli kweli, ukiwasikiliza namna ambavyo wamejipanga, maswali karibu yote wamepita nayo. Sema tumepita nayo. Ikiwa inamaanisha kwamba wapo vizuri na vile vile wanafuatilia mambo kadhaa darasani. Naamini ya kwamba hapo nyumbani utakuwa umejifunza mambo mawili matatu na umechangamka na umepata mengi ya kujifunza. Mimi nikushukuru sana. Sasa tunaelekea katika vipaji.
Nitasimama tena, sitaacha kusema, kunena sitakoma, kuita ndugu jamaa, toka enzi za Nyerere, Magufuli na Kikwete, mama yetu Samia, lugha hii ndiyo bora, wananchi Tanzania, wale wote wa Afrika, ni vyema tukipenda lugha hii yetu bora, mabibi na mabwana, tuienzi hii lugha, watu wote kwa pamoja. Nitasema mimi, naita familia zote tena Afrika, ni wase kwa ujumla, tuienzi hii lugha, mama yetu Samia na uongozi wako bora, ombi langu nalileta na tena sitosita, wananchi Tanzania, wale wote wa Afrika, ni vyema tukipenda lugha hii yetu mama, mabibi na mabwana na watoto kwa ujumla, tuungane kwa pamoja, tuienzi lugha.
Na mtazamaji wa TBC, kama wasemavyo wao, chukua na usome, na hakika naamini kwamba utaendelea kujifunza na umejifunza vitu kadha wa kadha. Umeshuhudia burudani hapa kwa namna moja au nyingine na vipawa kutoka kwa watoto hao kutoka hapa shule ya sekondari ya Mtakatifu Augustino Tagaste. Hakika imekaa vyema kweli kweli. Ninaamini kwamba unaburudika, wakati huo huo unapata na mafunzo mbalimbali. Wakati huu pasi na shaka, hofu wala tashwishi yoyote, tuelekee katika mafunzo kwa vitendo. Sasa huko unaambiwa kuna balaa zito, unajua umejipanga namna gani? Basi twende tukashuhudia. Makofi tafadhali katika hilo. Yeah. Na mtazamaji wa TBC, umetazama mengi ya darasani na mengi ya kujifunza. Sasa hapa nimekutana na wajasiriamali ambao wao wanatufundisha namna gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya mche. Ni kweli?
Ndio.
Nitakushikia mic wala usijali. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Flora Florence Mahai.
Na wewe?
Naitwa Lydia Hill Samizi.
Oh, vizuri. Tunatumia nini na nini kukamilisha utengenezaji huu wa sabuni?
Katika utengenezaji wetu wa sabuni tunatumia mafuta ya nazi kopo moja, tunatumia kemikali ya sodium hydroxide, tunatumia hii rangi kusudi tuweze kuipa sabuni yetu rangi kusudi kuvutia watu wanaoweza kununua. Pia tunatumia maji kusudi kuweza kuchanganya hii sodium hydroxide tupate sabuni yetu.
Inatumia muda gani kukamilisha kutengeneza sabuni hii?
Inatumia muda wa dakika 30, na pia baada ya dakika 30 inatumia siku 3 hadi 4 ili iweze kuwa ngumu kwa ajili ya kutumika.
Nataka kuniambia sabuni mnaotengeneza hapa maabara inawezekana kutumika hata nyumbani huko?
Ndiyo.
Yaani mfano upo hapa shule, umetolewa leo, umehitimu, unaweza kwenda kutengeneza sabuni nyumbani na ikatumika?
Ndiyo, ninaweza.
Inawezekana vipi hii?
Hii sabuni inatumia mafuta ya kawaida. Hii kemikali sio kama ni ngumu, hii ni kama base ambayo unaweza kutumia hata chumvi ya nyumbani, ambayo unachukua mafuta unaiweka kwenye moto unaichemsha. Baada ya hapo pembeni unatengeneza solution ya hii kemikali ya base kwa kuchanganya maji na hii kemikali. Baada ya hapo unaiongeza katika mafuta yanayochemka. Yakisha unaikaa yanachemka, unakoroga ili maji yaliyounda hii kemikali solution yake yaweze kuchemka, yaweze kutoka. Unabakia na sabuni kama sabuni ikiwa ngumu haina maji maji.
Baada ya hapo unahamishia kwenye hizi molders ambazo hizi hapa zinampa shape ya hiyo sabuni iwe attractive. Kabla hujaweka hiyo kwenye hiyo sabuni kwenye molder, unaweka rangi kwa chini na huku pembeni ili iweze kuvutia wanunuaji. Baada ya hapo unaiweka hiyo sabuni. Ukishaiweka unasubiria kwa muda wa siku 3 hadi 4 ili iweze kuganda iwe ngumu kwa ajili ya kutumika.
Sabuni mnaotengeneza hapo, nataka uniambie hadi povu linatoka kabisa, unafua, unafanya nini?
Ndio.
Ah, masiala bwana.
Kweli?
Umewahi kujaribu nyumbani?
Ndio.
Ni faida gani za kujifunza vitu vya ujasiriamali kama hivi?
Inamsaidia mtu aweze kujipa kazi mwenyewe akiwa nyumbani, sio kutegemea kuajiriwa na mtu mwingine, kwa sababu katika kipindi hichi unaweza kuwa hujapata cheti ili uajiriwe, ila unaweza kutengeneza mtaji wako mwenyewe huko nyumbani kabla hujaajiriwa.
Ushauri wako kwa mabinti, vijana katika masuala mazima ya kujishughulisha na viwanda kama hivi, ndio viwanda vidogo vyenyewe.
Ushauri wangu ni kwamba tunatakiwa tujikite katika shughuli kama hizi, maana hizi shughuli zinaweza kutusaidia tupate hizi hela ndogo ndogo, ambazo hizi hela ndogo ndogo kidogo kidogo, hii biashara unaweza kuanzisha nyumbani. Unakaa na chumvi yako, mafuta yako, unatengeneza sabuni, unauza kidogo kidogo, iko kipato kidogo kinaweza kukusaidia kupata mtaji ambao unaweza kuanzisha hata kiwanda. So kwa hilo mimi ninashauri kwamba kila mtu kama unaona unahitaji hela, huna cha kufanya, unaona kazi zinasumbua, na kwa kweli kwa sasa hivi ajira zinasumbua sana. Kwa hiyo cha kufanya unachukua tu mafuta yako, chumvi yako pale nyumbani, unatengeneza kwa sabuni, unaanza kuuza.
Wewe umewahi kuuza?
Kwangu mimi hapana, sijawahi kuuza.
Ila unajua kutengeneza sasa. Sawa, asante. Mtazamaji wa TBC, hao umewatazama ni mabinti wadogo wanaweza, na natumaini pia hata wenzao pia wanaweza. Katika mafunzo kwa vitendo hapa ndani tunaenda kwenda kuhitimisha kwenye sabuni za maji, tutakuwa tumemalizana hapa. Asante. Mtazamaji wa TBC, pale tulipotoka ni kwenye sabuni ya kipande na wataalamu wale wamewashuhudia wakitueleza vizuri. Hapa ni kwenye sabuni ya maji. Sabuni hii inaitwaje? Brand yake.
Sabuni inaitwa Tagaste Fragrance.
Tunatengeneza wenyewe hii.
Sabuni.
Tunatumia nini na nini kutengeneza hii?
Kwanza nahitaji ungalo. Ungalo au SLES inapatikana katika maduka yote yanayouza vifaa vya laboratory. Hii hapa inatengenezwa India au China. Lakini pia kuna hii rangi. Hasa tunaenda kutumia rangi ya color pink kwa sababu inavutia na kwa ajili ya kuoshea mikono zaidi. Pia unaweza kupata huko huko. Lakini pia kuna chumvi tunaenda kuitumia, perfume na pia glycerin. Glycerin yoyote, sio hii tu, glycerin yoyote ambayo unapakia nyumbani, sehemu yoyote unaweza pia ukaitumia. Na maji ambayo hayana uchafu wowote au unaweza kusema ni distilled water. Kwanza tunaenda kuandaa vifaa vyetu. Tutachukua bika. Baada ya hapo tunaenda kutia maji. Maji yamiminika kwa kiasi cha milimita 500. Baada ya hapo tukishatia maji tunaenda kuyachemsha kama walivyochemsha wenzetu. Yakishachemka kwa kama dakika moja, tunaenda kutia ungalo. Ungalo kwa kiasi cha milimita 200, mililita 200 tunaenda kutia humu. Tutaendelea kuikoroga kuikoroga mpaka yeyuke iwe ina usawa mmoja sawa sawa na maji kama unavyoona hapa. Kama dakika 5, 10. Inategemeana na kiasi gani ambacho umeweka. Baada ya kutia ungalo, tunaenda kutia chumvi. Hii chumvi ni base. Hii hapa hutumika kutengeneza sabuni yenyewe. Hapa kwenye ungalo, hii hapa kazi yake ni kuongeza uzito, lakini pia mikono yetu iweze kuwa laini. Kama unavyoiona kama ina utelezi utelezi. So hii hapa hutumika kuweka utelezi kwenye mikono yako, lakini kuifanya iwe nzito. Hii chumvi inasaidia kuifanya iweze kukorogeka, lakini pia iwe katika usawa wa sabuni, iwe na mapovu. Tukishatia hii chumvi, tunaenda kutia glycerin. Glycerin hapa inasaidia mikono yetu kuweza kutelezesha, lakini pia uifanye ile sabuni iweze kuwa laini kama unavyoiona hapa. Sabuni yetu ni angalau inatikisika, lakini kwa hapo ukiangalia ni nzito nzito bado. Lakini tukishatia glycerin itakuwa nyepesi. Baada ya hapo tunatia perfume ili kuweka harufu nzuri na hii rangi yetu. Sio kuishia tu rangi hii hapa, unaweza ukakoleza zaidi ikawa imekolea. Inategemea tu na mtu mwenyewe anapotaka yeye. Lakini sio rangi ya pinki tu, hata rangi ya kijani, zambarau na rangi nyingine yoyote. Rangi ya pinki na labda na njano hutumika sana kwa ajili ya kuoshea mikono labda baada ya kula au sehemu zingine zozote. Lakini rangi ya kijani na zambarau hutumika sana kutengenezea au kutumika katika sehemu kama usafi wa vyooni au kusafisha tiles au sehemu nyingine yoyote. So rangi yako itaweza kusaidia kuchagua sehemu ya kufanyia usafi.
Mnafaidika vipi kufundishwa masomo haya ambayo yana faida pia katika masuala mazima ya ujasiriamali?
Sasa hivi kuna shida sana kwenye kuajiri watoto baada au watu wakubwa baada ya kumaliza masomo yao ya chuo, hamna ajira. Sasa baada ya kukimbilia kuna kutafuta kazi, ni bora tujifunze na kutengeneza sabuni mbalimbali kama sabuni ya wenzetu pale, lakini hata sabuni ya maji, kwa sababu hapa pia huleta ajira kwa watu. Kipindi ambapo bado unasubiria upate ajira, muda huo wewe labda juisi, lakini pia sabuni. Sabuni hizi hapa shuleni kwetu tunatengeneza sisi wenyewe, hatununui nje. Hasa sabuni za vyooni au kuoshea mikono ni za hapa hapa ndani ya Tagaste. So kwa mtu ambaye anatengeneza hizi sabuni anapata kipato kikubwa sana. Kuna watu wengine kule vijijini wanasema kwamba haisaidii, ziko mbali, ni gharama, lakini kama ukiwa unaweza kutengeneza hizi hapa ni free charge, yani haigharimu hela yoyote, labda tuenda kununua hii unga labda na hii glycerin mafuta, lakini zaidi ya hapo ni vitu vya nyumbani pale pale unaweza kutumia. Hata haya maji sio lazima maji yawe ya kwenye maabara, hata maji ya pale pale nyumbani, imradi ni masafi, unaweza ukayatumia.
Zipi ni faida za kufanya kazi kwa ushirikiano kama hivi ninyi ambao mnashirikiana? Bidada hapa.
Faida za kufanya kazi kwa ushirikiano, unajifunza vitu mbalimbali kwa wengine. Anaweza akawa na kitu ambacho mimi sikijui, afu katika kufanya hii kazi hivi kwa pamoja, tunakuja wote, tunasaidiana, ananipa ujuzi wake na mimi nampa ujuzi wangu.
Bidada hapa, tukiwa tunahitimisha kabisa, ni rahisi namna gani kufanya kazi hii unayoifanya sasa hivi?
Kazi hii ni rahisi kwa sababu kwanza mahitaji yake ni rahisi kuyapata na pia jinsi ya kuifanya, safety yake ipo kwa hali ya juu kwa sababu haihitaji mazingira magumu katika kuitengeneza sabuni hii.
Mtazamaji wa kipindi cha Talanta, natumai leo limekuwa ni darasa tosha kutoka hapa St. Augustine Tagaste, na wanafunzi hao wakiwa na bashasha, lakini vile vile ukitazama hapo nyuma wakiwa wanaendelea na utaratibu mzima wa kuendelea kutengeneza ile sabuni moja kwa moja. Mimi ni kushukuru sana, sina la ziada kutoka hapa. Jina langu mimi ni Njwaba Mwajibe, kwa niaba ya wote waliotayarisha kipindi hiki, bye bye mpaka kwa mara nyingine, chao.